Ya vilio mimi nilivyo navyo kwenye wilaya ya Songwe, na sijui ni kwa sababu ya sijui sasa, lakini huu utamaduni ambao unajengeka wilaya ya Songwe, tukio linatokea, pengine unapewa taarifa au usipewe taarifa kwamba kuna tukio fulani limetokea, halafu hupati progress ya tukio hili, imekuwa inakatisha tamaa sana. Kuna tukio la mtu mmoja aliuawa hapa kwa madai kwamba alifumaniwa. Naambiwa wauaji mpaka leo wapo Mkwajuni, na yule aliyeuawa inaonekana kama vile labda sio binadamu. Sasa mazingira haya hayatengenezi picha nzuri mbele ya wananchi, kwa sababu utii wa sheria, tunawaambia watu utii wa sheria, wanatii. Jamani, nimeibiwa, anatoa taarifa, anatoa taarifa, yeye akifika pale, yeye ndio suspect namba moja, yeye aliyokuja kulalamika. Haileti picha nzuri. Ndio haya sasa mnakuja kusikia watu wanafika sehemu wanachukua sheria mkononi, na mimi natarajia, niliwaambia juzi, msifike huko. Kuwa watii, tuendelee kuto kuchukua sheria mkononi, tuendelee kutoa taarifa. Sasa hivi nyongeza ni moja, ukitoa taarifa polisi kuhusu tukio fulani, toa taarifa pia kwa mkuu wa wilaya.
Kukuhakikishia mkuu wetu wa wilaya kwamba yaliyosemwa yote hapa, kwanza nimeyachukua kwa ukali kweli kweli na kwenda kuyasimamia. Na kesho natuma timu ya upelelezi toka mkoani kiongozwa na RCO, watashuka hapa kwa ajili ya kusimamia kesi za hawa ndugu zetu wachimbaji ambao wameanza kupoteza mwelekeo na jeshi letu la polisi, ambapo tupo vizuri, tumesimama. Eti sasa ionekanike watu wanachimba, wanapata riziki kwa familia zao, wanachangia serikali, halafu ulinzi na usalama unakuwa wa hovyo. Hilo sitalikubali. Kwa mimi kwanza niwahakikishie tunajipanga katika hilo, na zile kesi zote narudia, tutazisimamia kwa nguvu zote. Haya mengine ni ya kiutawala, niaminini, nimeyachukua, nitakwenda kuyafanyia kazi.
Sasa hivi malalamiko ni mengi, kuvamia kumekuwa ni kwingi. Sasa hivi tunalala hatulali. Naona matatizo yanajitokeza ni mengi. Sasa hivi tuhumu ukipeleka kesi kama hivi ndugu zangu walivyoeleza, unapeleka kesi lakini usikilizwi. Je, tutaendeleza na biashara hizi? Hatuendelezi na hizi biashara. Sasa mheshimiwa, nilikuwa nauliza tu kwamba je, mnatusaidieje au tufunge hizi biashara turudi hata kwenye kilimo? Hata kwenye kilimo na kwenyewe ni hivyo hivyo.
Kwa ina maana ushirikiano wao ulikuwa mdogo kwangu, na maana tayari Shabani alitengeneza mazingira ya kuharibu kesi, na kwa sababu alikuwa yuko kifedha na yeye ndo anajua kwamba wale watu watatoka wapi. Kwa mpaka sasa hivi watuhumiwa wale hawapo. Nikienda kule mkoani naambiwa kwamba wale watuhumiwa tumewaomba kwa mpelelezi wa wilaya, hatuletei watuhumiwa.
Kwa nini hoja ya wizi niliyopotelewa haujadiliwi kabisa? Baadaye sasa mimi nikasema siko tayari kusaini document yoyote. Sawa? Mpaka nijue mwenendo wa kesi yangu. Tunadili na nini na tunashughulikia na